Anasema huko nje wako mbwa.
Outside there are dogs.
Mbwa maana yake ni nini?
What does dog mean?
Ni vurugu nyingi na ulafi.
It's a lot of chaos and gluttony.
Tarajia vurugu katika kazi,
Expect commotion in the work.
tarajia ulafi.
Expect some gluttony.
Nafikiri unatakiwa ujue kwamba duniani watu wamejawa na ulafi wa madaraka. Kuna watu wanashangaa, mbona na vita hivi ofisini?
Some people are surprised. Why do I face these wars in the office?
Na wanakemea sema naifunga, naifunga isitokee.
And you're rebuking.
I say, na yani kukumbusha upo kanisani, huko nje. Anasema huko nje kutakuwa na vurugu na ulafi wa kila namna.
It says, outside there, there shall be chaos and greedy.
Wako watu watataka ndoa yako, wako watu watataka wachukue cheo chako, wako watu watataka ung'olewe kwenye nafasi hiyo wakae wao.
People like take your title. People will like take your position.
Naomba nikuashue ya kwamba tarajia, maana sio kanisani, huko ni nje.
Let me assure you, expect that, because that's not church.
Wala usije ukasema watu hawamuogopi Mungu, anamuogopaga kanisani.
That's outside.
Nje ni mbwa, wamejaa ulafi na vurugu.
People are fearing God in the church, but outside there are dogs full of greedy and chaos.
Kwa hiyo kila unapoenda nje ya kuta za kanisa, watu unaofanya nao kazi hawajaokoka, hawamjui Mungu kama wewe.
So every time you go out there of the walls of the church, the people you're working with, they are not born again. They don't know God like you.
Na hata saa zingine ukiwatafuta walokole kama wewe utakuta ni mapumbavu, hayawezi kazi.
Sometimes even born again people, they are just stupid. They can do nothing.
Wanaweza kuimba mapambio lakini hawawezi kusimamia kampuni.
They can sing praises, but they cannot supervise any company.
Wanaweza wakasimama ukamwona ni shemasi mwaminifu, pancho kudaka pepo, lakini hayuko haraka kufanya kazi za mtaani huko,
They can stand as faithful deacons, but they're not prepared to work in the world
kwa sababu hawajafundishwa namna ya kuishi nje ya kuta za kanisa.
because they are not taught how to live outside the walls of the church.
Anasema nje, cha kwanza mtakachokutana nacho, my friend, mbwa.
It says outside, the first thing to encounter,
Mwambie jirani yako, mbwa mwitu wako nje.
wolves are outside.
Saa zingine ukiona vita kwenye familia ulioolewa huko usishtuke, kumbuka uko nje.
Sometimes when you see battles in the family you're married to, remember, go outside.
Saa zingine ukikutana na mambo magumu yanayotisha kwenye taasisi ulioianzisha usiogope, kumbuka haujadili na kanisa, unadili na nje. Namba 2, wachawi kai.
Oh, sorcerers.
Maana yake ni nini?
That means, when it says sorcerers,
Anaposema na wachawi, maana yake upinzani wa nguvu za giza. Namba 2, yani huko nje naomba utarajie uchawi, nguvu za giza zitakazoshindana na ofisi yako, zitakazoshindana na kanisa lako, zitakazoshindana na ndoa yako.
that means opposition of power of darkness. Outside there, expect witchcraft, powers of darkness that will fight against your office, that will fight against your church. The powers
Wewe unatoka from nowhere, Mungu nipe mtaji, Mungu nipe mtaji, nafungua duka supermarket, huyo Sinza supermarket pa, alafu unakaa unangoja wateja.
out of nowhere, capital. You open supermarket at Sinza, waiting for customers.
Naomba nikuhakikishie, kwanza tarajia vurugu nyingi na ulafi wa kupita kawaida.
Let me tell you, expect chaos.
Pili, tarajia upinzani wa nguvu za giza. Neno la Bwana linasema utakutana na uchawi.
Because the word of God says you shall encounter sorcery.
Wako watu watakuloga ili hiyo nafasi usikalie.
People bewitch you not take that position.
Wako watu watakuloga ili hiyo ndoa isifungwe.
People bewitch you not to get married.
Wako watu watakuloga ili hiyo nafasi usiipate.
People bewitch you not to get that position.
Wako watu watakuzuia ili huduma yako na kazi unaofanya isiwe na matokeo kwa nguvu za giza.
People stop you. People stop you that your ministry will not have results through power of darkness.
It is by there is witchcraft in the marketing place.
Hakika yake kuna uchawi huko nje ya kuta za kanisa.
Wewe unapoenda kufanya kitu chochote nje ya kuta za kanisa, lazima utarajie hilo.
When you go to do anything
Waliogombea wanaenda wanagombea nafasi sijui za ubunge, nafasi za udiwani, wanajua anachosema ni nini.
that contest, maybe
Huko nje sio kawaida.
in the outside there,
Uchukulii kama unavyochukulia huku ndani ya kanisa.
it's not as usual.
Na ni lazima tukufundishe mapema namna ya kuishi nje ya kuta za kanisa.
We must teach you early enough how to survive at the marketplace.
La sivyo utakuja hapa kila siku unapokea, pokea mbaraka wa Mungu, pokea kuinuliwa. Ukifika huko nje huwezi kufanya chochote.
Otherwise, you become here, read blessings, believe that, receive that.
Ukifika huko nje umeshindwa. Ukifika huko nje
But outside there,
lazima uexpect, lazima utarajie.
you have to expect.
Tarajia wachawi, tarajia upinzani wa nguvu za giza. Unaenda kusoma kwenye chuo, kwenye shule, eneo ambalo lina upinzani wa hatari wa nguvu za giza.
School in an area which has got dangerous opposition or power of darkness.
Unafungua biashara mahali ambapo kuna upinzani upitao kawaida wa nguvu za giza.
You are starting a business in a place where there is extraordinary opposition.
Sasa Usishituke, lazima ujue ya kwamba hapo sio kanisani, ni nje ya kuta za kanisa, na huna sababu ya kuogopa.
So don't be shocked. You must know that's not church. That is outside the walls of the church. You have no reason to be afraid.
Mtu mmoja aliniita nikaombee sehemu yake ya kazi.
One person called me to pray for the office.
Kila siku usiku kuna likitu linapita huko kwenye shingo.
Every day at night, something is crossing over.
Wakiacha mauzo, wakifika asubuhi wanakuta mauzo yamepotea, hayapo.
When they leave some money at night, in the morning, they find no money.
Hiyo ndo tafsiri ya nguvu za giza nje.
That is the power of darkness outside the walls of the church.
Sasa watu wengi wanaendaga huko nje wakijua ya kwamba hamna atakayenifanya kitu. Madam, this is a serious competition.
Many people
Very serious competition.
go out there thinking no one can do anything to them.
Very serious competition
Madam, na ushindani wa hali ya juu of power of darkness.
wa nguvu za giza. Wako watu wanataka usipate hiyo nafasi.
Some people don't like you to have that position.
Wako watu wameapa utakaa waongoze. Najua unajipenda wewe ni kiongozi.
Some people saw
They can vow that as long as I'm living, they can never lead me.
watu wameapa kabisa kwamba vile tunaishi huwezi kuwatawala.
Kitu kimojawapo unatakiwa ukubali na uamini na ujue na ujiandae kwacho ni kwamba nje kuna nguvu za giza.
One of the things you have to know and to be prepared for, that outside there, there are power of sorcerers.
Cha tatu anasema na wazinzi.
The third,
Sasa hapo maana yake ni nini? Huko nje ni kuchafu.
that means outside there, a lot of immoralities.
Unaweza ukaenda na tai ukaivua tai na koti ukaweka pembeni kwanza.
You can go there with the necktie. You can take your jacket out and your tie aside.
Wewe hujaona watu ambao wanapandishwa cheo wanaanza kulala na bosi zao?
Haven't you seen people are promoted, they begin to sleep with their bosses.
Na wameokoka, wako ndani ya kanisa. Hawajafundishwa namna ya kuishi huko nje.
They've not been taught how to live outside there.
Huko nje watu ni wahuni.
Outside, people are hooligans.
Watalala na wewe huku unanena kwa lugha ranta ranta ranta.
They can speak, they can sleep with you as they speak in tongues.
Mtu mmoja ameniandikia message leo ya huzuni sana.
Someone wrote to me a very sad message.
Ananifuatilia kwenye mitandao, akanitumia message kwenye Instagram, akasema nimechoka kwenye haya maanguko, naanguka kwenye dhambi, nimemuomba mume wangu msamaha mpaka ameniambia ukianguka tena usiniambie.
Someone sent me a very sad kind of message.
Ameokoka.
She's born again.
Anasema anasali huko anaposali. Lakini anasema ninajikuta namtenda Mungu dhambi na nikirudi namwambia kabisa mume wangu hii tena nimefanya.
Is worshiping. But she's saying, I find myself sinning against God.
Na huyo mwanaume ni mvumilivu sana. Nampa 5. Bwana asifiwe sana.
And that man is so patient.
Hilo jaribu liwe mbali nami kwa jina la Baba na Mwana. Ikafika mume wake akamwambia ukiyafanya huko usiniambie tena.
It came a point the husband said, if you fall again, don't tell me.
Je, huyu mtu ni shida yake ni nini?
What is
Anafikiri huko nje unaishi kipendwa kama unavyoishi ndani ya kanisa.
What's the problem? She thinks you can live outside there.
Wako vijana wengine yamkini ni wa kanisani wazuri, mabinti waaminifu kwa Mungu, lakini huko nje, huko nje kuna wahuni wamewang'ang'ania.
There are people in the church, peradventure, young ladies, faithful in the church. But outside there, hooligans have hooked them up.
Hawajaelewa ninachosema. Dada mmoja ameniandikia message leo.
One sister sent me a message today.
Akaniambia nashukuru Mungu kwa kuokolewa na roho ya marine spirit.
I thank God for being delivered from the marine spirits.
Ulipoanza kufundisha nikadhamiria kutoka moyoni.
When I started teaching, I intended from my heart.
Akaniandikia kitu cha ajabu sana.
She wrote to me a very strange thing.
Akasema hii marine spirit ilikuwa inaanzia rohoni mpaka mwilini.
She said, this marine spirit started from the spirit to the flesh.
Na ilikuwa inatumia sura ya mtu mmoja.
It used the face of one person.
Yaani kila huyo mtu akinitokea rohoni akiniita mwili lazima niende na miguu yangu mwenyewe.
When that man appeared in the spirit, when he called the physical, I must go.
Huko ndo nje kwenyewe huko.
That is what you call at the marketplace.
Mke wako anaweza akalogwa akakuacha hapo ndani.
Your wife can be bewitched and leave you inside the house.
Mume wako anaweza akalogwa akakuacha hapo ndani.
Your husband can be bewitched and leave you.
Anasema ulipotuongoza maombi
She says, when you led us into prayers,
nikapokea yale maombi usiku, nikaota anakuja, alafu nikamwambia, anasema nikakuona huko nyuma yangu na fimbo.
I prayed at night, that man came and I saw you behind me with a cane.
Akaniambia nikasikia unaniambia jaribu leo nikuone.
I heard you telling me, try today, let me see you.
Alafu anasema nikaona umechukua ile fimbo umemwelekezea yule kijana ukamwambia kuanzia leo nitakuvunja vunja, ukamtandika akaondoka kwa hasira. Anasema na mwilini alipokuja nikamwambia unikome kuanzia leo. That's how she escaped that problem. Yawezekana uko hapa kanisani lakini uko tayari kwenye dimbwi unaloogelea kutoka, lakini unajikuta uko katikati ya dimbwi, hujajua uko nje palivyo.
It's quite possible in the church, but you are swimming in a pond, you don't know how to get out.
Kanisa lazima lijue.
The church has to know.
Huendi kuongea na waliookoka, unaongea kuongea na watu wachafu.
You are not going to talk to born again people, you are talking to people who are filthy.
Wengine ni wachafu na wanajua ni wachafu na hawana mpango wa kusafishwa.
Some of them are immoral, they know it. They have no plans to be cleansed.
Ukienda na sura ya kondoo, tumesha kupoteza mwanangu.
When you go out there with the face of a sheep, you are lost.
Kabisa, moja kwa moja.
Completely you are lost.
Yani kabisa kabisa kabisa. Yani kuna vibinti vingine unaweza ukaviona kanisa, haleluya, anamcha Mungu, haja exposiwa huko nje.
Some ladies
Yani atakuwa muhuni mara 77 ya alivyo, kwa sababu hajafundishwa huko nje kuna nini.
are in the church, very kind. But when they go outside there, they become hooligans more than 77 times.
Hujaona watu, mzee mmoja akaja hapa analia machozi, mke anamtalaki baada ya kupata kazi na kupandishwa cheo.
Oh.
Kashaenda nje, kakutana na wachafu na wauaji.
One man came here.
Maana yake nje kuna hatari hata ya mauti. Cheo ulichopewa kinaweza kusababisha ukafa,
Your title can cause you to die.
wakakukorogea hata na sumu ukafa.
They just say, give you some poison. They can poison your tea.
Huko nje kuna hatari.
Outside there, there is a danger.
Watu wanaweza kwenda hata kwa waganga kukutengenezea ajali ukapinduka. Kuna mtu mmoja tulimwombea alipinduka na gari mara 8, 8 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na akatoka mzima.
Someone who prayed for, the car overturned 8 times. And it got
Alinyoosha mwenyewe ofisini akaniambia ile ilikuwa sio ajali ya kawaida. I was about to die.
alive.
Mwingine alipata cheo, mnakumbuka alitoa ushuhuda hapa.
Someone got a promotion, if you remember.
Nafasi aliyokwenda kuichukua alikuwa na mtu amekaimu miaka 8.
The chance it took,
Yaani amekaimu miaka 8 akiwa na uhakika ya kwamba hii nafasi ni ya kwangu.
that position someone acted for 8 years.
Alafu yeye from nowhere nikampiga neno la unabii hapa, tukamwombea Mungu akafungua mlango, akaenda akashangaa from nowhere ameenda kuomba kazi kwenye hiyo taasisi, from nowhere akaenda yeye, from nowhere akaekwa pale top juu.
And this person,
Juu. Akashangaa usiku, siku anatakiwa aripoti sasa Jumatatu, Jumapili yake yuko kwenye veranda yake juu ya gorofa anaangalia chini, anaye akaanguka kutoka juu mpaka chini, akavunjika miguu yote miwili, kaka kaka kaka.
One day before he reported, that man fell from the porch and then broke his legs.
Nataka nikuonyeshe huko nje kunaweza kukuhatarisha hata mauti, ukafa.
I want to show you outside there.
Nafahamu watu ambao wamekufa kimwili kabisa kwa sababu hawakujua namna ya kuishi huko nje.
Outside there, you can face even death. I know people who died physically because they don't know how to survive outside there.
Wakawaamini watu wakasahau kumsikiliza Mungu.
They trusted people and forgot to hear from God.
Wakawaamini watu wakawaleta. Mwingine alichukua hadi binti mmoja akaenda kumsaidia, akamleta nyumbani kwake, hey, tufanye biashara, hey, akachukua mume, ndoa ikavunjika na yule dada akaolewa, huyu dada akabaki kwenye majuto. Huko nje hakuna huruma.
Oh, outside there, there's no mercy.
Wakamkimbiza Moi.
So she was rushed. It was rushed to Moi.
Namaliza ibada hapa naambiwa, nikasema naenda.
When I finished the service here, they called me and I went there.
Nikamkuta wamemtundika miguu, nikamwambia nakubandika mikono, kesho lazima ukaripoti.
It was there hanged legs up.
Yaani hakuna namna, lazima kesho ukaripoti kwenye ile kazi.
I said, tomorrow you have to report to that office.
Na nikamwambia usiku wa leo Mungu atakuonyesha kitu.
Say, tonight God will show you something.
Wamembandika miguu, alikuwa kwenye hospitali ile private kule, wamemweka ni mtu mheshimiwa.
So he was in the private room at Moi.
Nikamwambia kesho utaenda kuripoti kazini, wanataka hawa hawataki.
I said, tomorrow shall report the office, whether or not they like it.
Usiku akiwa amelala, akaona wazee wameingia pale hospitali,
At night, when he was asleep, he saw elders getting in the room.
wamefunga misuli,
They had their misuli.
wamefunga, wameshika na vifimbo, wanatingisha namna hii.
They also took their walking staff.
Wamemfuata wao, wanaambia sasa tumekuja uondoke.
They came to him. They told him, now we have come that you can live.
That means we have been assigned to kill you. We are wonder you are alive.
Ndio kusema tumetumwa kuja kukuua, tunashangaa bado umzima.
Anasema wale wazee wako pale wanamsemesha, anaona ni kama ndoto, ni kama maono waziwazi, wameshika misuli, kundi la wazee.
Those old people were there with their walking staff.
Anasema alichokumbuka tu nikisema kwa jina la Yesu nakataa.
What he remembered is saying, in the name of Jesus, I denounce.
Ile anasema nakataa, akajikuta ameishusha ile miguu iliyotundikwa yote ameiweka chini, anataka akimbie.
So he found himself, all the legs were down, wanting to run away.
Aliponihadisia asubuhi nikamwambia haya, tafuta wheelchair. Kama uliweza kushusha miguu kwenye chuma ukaiweka chini, ingia kwenye wheelchair, ingia ofisini, kasaini umeripoti kazini siku ya kwanza.
When he told me in the morning, I say, oh, as long as you took your legs down, take the wheelchair, go and report to the office.
Na alienda kuripoti kwenye ofisi yake akiwa na wheelchair.
So he reported to the office in the wheelchair.
Video wanayo, wanamsukuma na wheelchair mpaka hata yule aliyekuwa amekaimu alishangaa, anashangaa jamaa anaingia. Yaani walitegemea hiyo siku ya kwanza asiingie.
Even though he was acting,
Nikamwambia hii siku ya kwanza lazima uingie kwenye hiyo ofisi.
they expected him to die or not to be there on the first day. I said, the first day, you have to be there.
Evangelist, unasema nini? Nasema hivi, huko nje inaweza kugharimu hata kufa kabisa.
Outside there, It can even cost your life.
Hatari ya mauti, hatari ya jela.
The danger of life.
Wanakutengenezea hata kupelekwa jela, wanakutengenezea hata kesi ambayo hukutegemea.
They can create something to take you to prison. They can create for you an unexpected kind of case.
Kumbuka, haudili na kanisa, unadili na wauni huko nje, sio kanisani.
Remember, you are not dealing with the church.
Mwambie jirani yako huko nje, sio kanisani. Angalia kinachofuata.
See what comes next.
Anasema
It says,
na hao waabuduo sanamu,
and idolaters.
manake unaokutana nao huko nje hawamjui Mungu wako,
That means the people you meet outside there, they don't know your God.
ni watu wenye miungu yao.
These are people with their idols.
Achana na wachawi, wao wana miungu yao kabisa, wanaiamini miungu yao, hawamtaji Mungu uliyemtaja wewe.
These have their own idols. They believe in their idols. They don't call your name, your God.
Nilikuwa Tanga miaka fulani,
You're not surprised, I was in Tanga, certainly some years back, in Amboni.
maeneo ya Amboni kule, wana kiwanda kikubwa sana, sijui ni saruji au nini.
They have a great factory there.
Siku ya Jumapili ndio Mungu wa Kihindi analetwa kiwandani,
On Sunday, the day God of Indians is brought to the factory.
na siku hiyo ya Jumapili
And on that Sunday,
wanaoenda kwenye kazini wanaongezewa mshahara.
those who go to work, they receive double salary.
Kama kwa wiki ulikuwa unalipwa 7,000,
If in a week you was paid 7,000, on Sunday you receive 15,000.
Jumapili wanakulipa 15,000. Sasa mchungaji aliyenialika kwenye ile ibada akaniambia tumuombe Mungu kesho watu waje.
So the pastor invited to that service said, let's pray people to come tomorrow.
Yaani Jumapili tunategemea watu waje.
On Sunday, people to come.
Anaambia Jumapili huku ni hatari kabisa. Jumapili watu wanaongezewa mshahara.
Says in here,
Wanaenda kumbeba Mungu wa Kihindi, wanazunguka naye kwenye nini?
on Sunday, people go to carry the Indian gods and they take them up.
Kwenye yale magodown. Na hata waliookoka na wenyewe wanazunguka na Mungu wa Kihindi
Even the born again people, they hold Indian God.
hawajajua huko nje watu wana miungu yao.
They don't know out there people have their own idols.
Tofautisha biashara unaofanya nayo na miungu yao.
Differentiate your business with them and the idols.
Anasema na kila mtu apendaye uongo na kuutenda, maana yake huko nje kuna matapeli. Andika hivyo.
Outside there, there are scammers.
Anasema wapendao uongo na kuutenda. Yaani hawa hawapendagi tu uongo, wanaupenda uongo na wanatenda uongo.
Those who they love,
Yaani kuna watu huko nje bila kuongezea maneno hawaishi.
that means outside there, without adding some words, they cannot live.
Wakikwambia ni 5,000, jua ni 2,500.
When they tell you 5,000, no, it is 2,500.
Usishikuta ndio wewe ndo nakuongelea hapa.
Let's not be you I'm talking about.
Wakikwambia ni laki, jua hicho kitu ni 20,000.
When they tell you something is 100,000, it's only 10,000.
Wapendao uongo na wenye kuishi uongo, matapeli.
Who love and practice lie, con people,
Yaani kwa mujibu wa andiko hilo,
according to the scripture.
unatakiwa ujue huko nje wako matapeli,
You are supposed to know outside there are con people.
watu ambao
People
wanaweza wakakuparura wakakuacha una kitu mfukoni, alafu wakaenda na wewe ukaenda ukatafuta na mpendwa mwenzako mkaibiwa wote wawili.
can strip you.
Sema amina.
And you can come with another born again person and all of you can be scammed.
Biblia inasema wapendao uongo na kuutenda.
The Bible says, who love and practice lie.
Mwambie jirani yako huko nje watu wanapenda uongo, sio tu wanapenda, wanautenda pia.
Outside there, people love lie. Not only loving lie, but they also practice lie.